Mimi naitwa James Mbalwe, ni mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Kwanza kabisa sisi tumefika Rombo kwa ajili ya kuja kukamilisha msako ambao wenzetu wa wilaya ya Rombo walianza, ni wa kukamata mashine feki. Kuna waendeshaji wa michezo ya kubahatisha ama tunaita slot machine wamekuwa wakifanya biashara hii wilayani Rombo bila kufuata taratibu. Na katika msako huu ambao umeendeshwa kikamilifu tumeweza kukamata mashine 35 kama nilivyosema RPC. Lakini kati ya hizo tumebaini kwamba kuna waendeshaji wa mashine 12 waendeshaji wake hawajafuata, hawana taratibu zozote na wameweza kukimbia. Lakini mashine zingine ni wale waendeshaji ambao wana vibali vyetu, isipokuwa walikuwa wamekiuka masharti ya kufanya biashara hiyo. Sasa sisi kama bodi tutachukua taratibu kwa maana ya mujibu wa sheria zetu ambazo wanatakiwa kuzifuata, maana yake wamekiuka masharti ya leseni na utaratibu wake upo. Kuhusu wale ambao mashine 12 ambao hatujui walipo, hawa tunaenda kuziteketeza mashine zao kwa mujibu wa sheria yetu. Lakini tumeshawasiliana mamlaka ya wilaya kwamba msako unaendelea. Nichukue wasaa huu kuwaonya wale wote wanaojihusisha na uingizaji na uendeshaji wa mashine za slot Tanzania nzima, wazingatie sheria ya michezo ya kubahatisha ambayo sisi ndio wasimamizi wake. Mashine hizi zina madhara mengi. Moja, hawa waendeshaji hawalipi kodi. Waendeshaji wa halali wote wanalipa kodi kila mwisho wa mwezi. Mashine hii inapowekwa inatakiwa ilipiwe kodi ya 110,000 kila mwezi wanalipa kodi. Sasa hao ambao wanaendesha bila vibali, bila leseni, mbali ya leseni wanalipa kodi na leseni, hawa hawalipi kodi. Lakini cha pili, hizi mashine hatujui viwango vyao, zinawapunja waendeshaji. Lakini mbali zaidi ya hiyo, hizi mashine mara nyingi wanaruhusu watoto wadogo waweze kujihusisha kucheza, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo nichukue wasaa hii kuwaomba Watanzania popote mnapoziona mashine za michezo ya kubahatisha zikiwa zimewekwa majumbani, zikiwa zimewekwa maeneo ya shule, maeneo ya ibada, au pale mnapoona watoto wadogo wanahusisha, hebu toeni taarifa. Toeni taarifa Gaming Board of Tanzania, lakini tusipokuwepo toeni taarifa kituo chochote cha polisi.